Yes, inakuwaje? Ni presenter CK the Don hapa siku zote zaidi yangu anasema ni Bonoko. Au sio? Wana kupatia codes za kitaa, mitaa inasemaje, around Mombasa na ulimwengu mzima kwa ujumla. So nitazungumzia kuhusiana na msanii Toxic Lyrikali. Toxic ni mwimbaji wa anaimba tu Nairobi, yeye ni mkazi wa Nairobi. Let me assume kwamba ni mkazi wa Nairobi, anaimba Nairobi. Na aliweza kupost ama aliweza kuona kanda moja video akiwapatia sana hongera ama kongole vijana wa Mombasa, sana shamba artist, nazungumzia Makamanda. Makamanda ni baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana pale Pwani, na Makamanda amezidi kuonyesha kwamba Pwani vipaji viko, though back days havikuwa vinasapotiwa. So Makamanda jana waliweza kuperform kwa Kala Festival pale Mombasa Nyali, na waliweza kujaza hata wale Waswahili wanasema wenye uraibu wa kula ugoro wangekosa nafasi ya kutema mate. Ya Makamanda waliperform fresh sana na show ilibamba, watu walienda, wali show up kwamba hawa madogo wanafaa tuwa support. So Toxic Lyrikali anasema sasa ni time ya vijana kuachiliwa kuonyesha talent yao na wawe supported sana na watu wengine wanasikiliza nyimbo zao. So wewe unaichukulia kwa mtazamo gani? Toxic Lyrikali ni msanii mkubwa, na kama imefika mahali next ni kwamba anasema Makamanda wako vizuri, wako vizuri kweli, na madogo wanaopiga mwingi unyama, yani kwa hip hop hapo Pwani. Mskacho aliweza kuachilia ngoma na msanii ambaye pia ni msanii wa mapenzi, anaimba nyimbo zake za mapenzi, amzungumzia KO Kenya, ngoma kwa jina Gado, ambaye anafanya vizuri pia YouTube. Na baada ya wiki moja, hata si wiki, siku za kuhesabu tu kadha, waliweza kuachilia ngoma nyingine tena. Unaona? Ngoma nyingine tena, like nitakuwekea tu hiyo video uione, but hiyo nayo inafanya vizuri tena. So Makamanda wameamua sasa ni vibe vibe vibe, yani hawapoi. Wiki moja unaachiliwa, wiki nyingine wanaachilia ngoma. So Toxic amesema kwamba hawa madogo inafaa wapewe support sana, na alipromise kwamba yeye lazima apige collab na wao ili aonyeshe kwamba oa hawa madogo wanafanya vizuri, na chini ya sifa siku zote chafaa kipewe sifa, na kama ni kuinuka wainuke pamoja. Pale Pwani tunazungumzia Pelzi, Makamanda, Mtalibani Halisi, Boom Gang ambaye ni madogo wanafanya vizuri, lakini Toxic Lyrikali amekuwa specific kwa Makamanda.
Maboy support na mtasikia poa. Hamsikii poa siku hizi ati juu maboy wameamua kukaza. Mnasikia poa siku hizi madoba juu mna support watu wenyu. Mimi natambua juu. Sasa chat tuna top ni Kenya hapo. Makamanda hapo bado wanaroria bado hata kama Ziena yuko sahi. Makamanda ameshikilia hapo. Yaani ni mayutu ndo wamekaza. Ni nini bana? Si mwache mayutu afanye kazi. Inshallah jo. Tunarudi na yeye. Sikia mnasema ati wale mbaya kushinda si wote combine. Tunakam.
We mtazamo wako ni gani, ama unaona Toxic Lyrikali ana mtazamo gani kwa hawa madogo? Nazungumzia Makamanda. Kwa comment section utanipa kile unachodhamiria ama mtazamo wako halisi kuhusiana na usemi wa Toxic Lyrikali. Boka Doba, CK the Don, siku zote zaidi yangu anasema ni Bonoko.